Kutokuwepo kwa kituo cha afya katika kijiji cha Buyu Pwani kumeelezwa kuwa ni changamoto ya muda mrefu kwa maisha ya wanakijiji hao. Imeelezwa kuwa kwa kipindi chote hadi sasa wakazi hao wamekuwa wakilazimika kutembea zaidi ya kilomita 1 kufuata huduma za afya katika vijiji jirani vya Chukwani na Shakani, hali ambayo wanasema ni hatari sana kwa maisha ya wanajamii. KTV ilikuwa kijijini hapo na yafuatayo ni mazungumzo ya wanakijiji wakielezea adha inayowakumba katika kutafuta matibabu.
Natuhasiri sana maana mbali Chukwani hivyo tunakokwenda sie. Mfano hapa kama ndo siku hizi pia si haba, kuna hivyo vidaladala vihaisi ndo twapandia tukenda hela. Mfano kushashikwa usiku, umpigie mwenye gari simu na simu wenyewe mpaka ataipokea kwa bahati ya ringe mpaka anapotaka mwenyewe ndo aje. Hela tushalizoea wenyewe tena ndo tunachukulia poa tu. Kama tunajiweza weza tutapakiana kwenye baskeli.
Na binadamu wakati wote anaweza kupata matatizo kama swala la wazazi, pengine tunaweza kupata uzazi haujulikani mpaka sasa wakati gani, lakini ukichukua hatua mpaka kwenda mpaka Chukwani, kusema kweli hatukifanyia inakuwa ni muda mkubwa sana kusema kweli. Unasikia? Lakini kama itakuwa hapa hapa kusema kweli itakuwa basi ni muhimu sana kwamba iwe kipo hapa. Sasa hata mimi nashangaa kwamba mpaka sasa hivi kama kitu hicho kwa hakipo pale kama hapa.
Ni sehemu mbali kidogo, kama inaweza tokezea labda mtu mjamzito kufuata kituo Chukwani vile vile ni mbali kidogo, inawezekana ikatokezea labda mtu anaweza akajifungua ndani ya gari vile vile. Kwa kweli hili pia nalo ni tatizo kutokana na hali ya Buyu, kwa sababu kutoka Chukwani mpaka Buyu hapa pana karibia meli moja na labda meli moja na nusu, yote inaweza ikafikiria. Kwa kweli bado tuko ndani ya usumbufu huo.
Wakati wanakijiji wakilalamika kuhusiana na huduma hizi za afya kijijini humu, kupitia comment basi pendekeza swali moja tu la kuwauliza viongozi wa jimbo hili, yaani diwani, mbunge na mwakilishi, ambao hivi karibuni huenda wakaanza kupita wakidai ridhaa ya wanakijiji hawa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2020. Mimi nitauliza kwa niaba yako. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.